Alice, umekaa hapa kwa muda mrefu eh?
Nimekaa muda mrefu sana. Hivi nilikuwa nakaribia kuondoka. Niambie.
Huwezi amini. Jana nimepigiwa simu eti wananitaka nirudi tena kazini. Na mimi siko tayari. Unajua fika tulivyoponea chupuchupu. Yaani tumenusurika na bado hamna yoyote hata aliyejali. Kiukweli siko tayari.
Nikajua niko mwenyewe. Ina maana hata wewe umekupigia simu?
Ndio.
Unajua hata mimi siko tayari kabisa kufanya ile kazi tena. Maana unajua mimi saizi nimeshaolewa na soon nitaenda kuitwa mama. Hao watoto tunaowapelekea huku hatujui hata wanafanywa nini. Hata Wakongo wakija kuzaliwa huyo si atakuja kuchukuliwa kama wengine. Kwa kweli mimi siko tayari kuendelea na hiyo kazi. Siko tayari kabisa. Da, kwa kweli mimi siko tayari kabisa kuendelea na hiyo kazi. Siko tayari kabisa.
Basi sasa tunafanyaje? Tutafute namna ya kuwaepuka. Hapa ni lazima tutafute namna tuwaepuke. Na tukiwaambia direct sisi tunataka kuachana nao, hawezi wakatuacha salama. Tutafute namna tujue jinsi gani tunawaepuka.
Da. Sasa tutafanya fanya vipi hapo? Vipi?
Mashosti. Eh? Vipi? Eh? Pendeza.
Kelele wewe. Mashosti zako nani hapa?
Siangu wewe na wewe. Mimi sibagui ananzika simjui. Tabagua nani mimi? Hmm? Mnaenda wapi? Eh? Mimi nipo tu hapa sina chochote nimekaa napita. Eh?
Nani aliyokutuma kuja kutuchunguza?
Mie niangalie juu mpaka chini. Jamani naweza kumchunguza nani mie mtoto wa watu?
Nani ulikuwa unampigia simu?
Napigia tu washikaji wanangu, mimi nimpigie nani jamani, nimwambie mie sina upelelezi. Kwanza unavyoniona nafanana na upelelezi? Eti jamani shosti.
Kwamba sisi hatujakuona au?
Jamani, mimi na uchunguzaji wapi na wapi? Nafanania na upelelezi mie?
Ni nani ulikuwa unampigia simu?
Sijampigia mtu. Mimi mwenyewe tu nilikuwa najiongelesha. Shobo, mimi shobo.
Wewe. Kwamba sisi hatujakuona.
Niona.
Kwamba sisi hatujakuona.
Niona.
Sasa nisikie popote.
Sina tabia
Yaani tuyasikie popote.
mimi sina.
Potea.
Kofia.
Kofia nini huko?
Oya. Kilichonikuta huko.
Kilongelo.
Uko wapi sasa hapo watu wanazungumzia kuhusu mtoto? Najua wewe Kilongelo muongo, nilijua tu Kilongelo muongo. Uko wapi sasa?
Mimi muongo.
Na unajua fika kwamba tumepewa siku chache tu ya kuweza kulikamilisha hili. Siku chache tu. Ona sasa. Mtoto yuko wapi? Na wewe unajua fika muda ambao tuliopewa. Afu wewe unaita masiala. Kweli?
Ah? Unaniona mimi muongo sio mshikaji wangu? Kuja kutana na ule rasta mjomba, afu taona. Oya.
Unamfahamu? Basi fresh poa. Unaweza ukanisaidia? Unamfahamu huyo?
Ndio namfahamu Kilongelo huyo.
Kilongelo?
Eh, rafiki yake wa kakaangu.
Kilongelo anafanya issue gani hapa mjini?
Yupo yupo tu, ni kijana wa mtaani. Lakini wiki hili wanahangaika wanamtafuta mtoto.
Wanatafuta mtoto?
Wanasema sijui mtoto amepotea.
Naomba unisaidie dada yangu. Huyo mtoto ni wa Kilongelo au wa huyo rafiki yake Kilongelo?
Sijui mtoto ni wa nani, lakini ili wiki wanahangaika wanamtafuta mtoto.
Sikia, si unaelekea hivi nyumbani? Ukifika nyumbani, mwambie Kilongelo mimi ninamhitaji. Tukutane hapa. Mida ya jioni aje tukutane hapa. Namhitaji. Mimi ninaweza kuwasaidia kumtafuta huyo mtoto na kuwaonesha alipo.
Kweli?
Ndio.
Sawa, ngoja niende. Kilongelo. Na vipi ndugu yangu?
Freshi.
Mbona upo peke yako? Kaka yuko wapi?
Ah. Tulikwaruzana kwaruzana huko, akaenda nyumbani kwake.
He, mimi najua mpo wote maana nyumbani hajafika.
Ah. Labda ana mitikasi yake ingine mtaani.
Eh.
Nabii.
Vipi ndugu yangu, mmefikia harakati zipi za kumtafuta yule mtoto?
Ah. Wewe acha ndugu yangu, yaani mtoto mwanangu sasa hivi tunakaribia wiki ya pili sijui hatumpati, na hisi ana yaani muda wote na saa wote naweza nikaenda jela mwenzako mimi.
Kweli?
Kia Mungu tena.
Mimi leo nimekutana na mdada. Amesema anaweza akawasaidia.
Akatusaidia sisi kumpata mtoto. Ehe.
Kweli.
Niambie.
Huyo mdada huyo mfupi hivi. Ni mfupi. Afu ana minywele. Ana milasi.
Alafu. Jeni, ushaniua rafiki yangu, ni matatizo yanakuja kila muda kwangu mimi.
Hapana, yule dada ni mwema.
Lasi ana roho mbaya, hawezi kunisaidia chochote mimi ninavyokuambia. Lasi nishakutana naye yule.
Yelele mama, yelele mama, oh.